Kwamba akiingia kwenye kitongoji, mathalan yuko hapa kitongoji cha China, atapeleka umeme nyumba kwa nyumba na kaya kwa kaya, hawataruka nyumba. Na mimi bahati nzuri sana nilikuwa namuuliza, mbona ile nyumba sioni kama kuna waya umegusa? Nataka kuona hii nyumba hii jioni imewekewa umeme, nyumba ya majani hiyo hapo. Maka nimemuuliza mkandarasi, mmewasha nyumba zipi? Akaniambia ziko senta huko. Vya senta ni vya senta, vya hapa ni vya hapa. Kwa hiyo mkandarasi tena nitampatia UMETA. Mheshimiwa mbunge, na wala nisichukue muda mrefu. Kigwaya oye! Sasa mkandarasi, tena bila kupoteza muda, kwa sababu hiyo nyumba uliiruka na kuelekeza ukaiwekea umeme, nikitoka hapa tu anza kuipelekea umeme, na mimi namzawadia chombo hiki, kamuwekea umeme kwa kutumia chombo hiki bila gharama nyingine. Hongera sana. Unaitwa nani? Nani? Huyo Bruno. Leo watakuashia umeme. Leo usiku unamulika na taa kwenye nyumba yako ile ya majani. Hongera sana.
Msaada huu mimi naushukuru alonipa Mheshimiwa Waziri kwa kuniunganishia umeme kwenye nyumba yangu.
Pili, mwenye nyumba anawajibika kununua waya, kununua swichi na vitu vingine vinavyoendana na umeme. Navyo vina gharama kubwa, na kwa nyumba kubwa wakati mwingine inaweza ikaenda mpaka 200,000, 300,000 ama zaidi. Sasa serikali imekuja na mpango wa vile vifaa vya umeme vinaitwa umeme UMETA, ambavyo ni umeme tayari. Vile vifaa lengo lake Mheshimiwa Rais na serikali imeamua kuwapunguzia gharama wananchi. Kwamba ukishaweka kile chombo hulazimiki tena kufanya wiring kwa nyumba za wastani, hasa nyumba ambazo zina chumba kimoja hadi vyumba vinne kwenye jengo moja. Kwa hiyo mantiki yake ni kwamba wananchi wanatakiwa kupunguziwa gharama, na kwa sababu kile kinasaidia kwa matumizi yote isipokuwa ya viwanda, tunashauri na kuwashawishi wananchi wavitumie ili kupunguza gharama za kuingiza umeme kwenye nyumba zao. Lakini kadhalika tunashauri vyombo hivi vya UMETA vitumike kwenye taasisi za umma kama ofisi za vijiji, vituo vya afya, vituo vya polisi, zahanati na maeneo ambayo kimsingi si lazima sana ufanye wiring. Na kwa sababu mradi huu, kila mradi unavyo, tunawashauri na kuwaelekeza wakandarasi wavitoe bure kwa wananchi, wale kwa wateja wa kwanza 100 hadi 250, lakini vikishafika 250 ambao lengo lilikuwa ni kuhamasisha, basi serikali vinauzwa kwa ajili ya taratibu za serikali ambao ni gharama ya 36,000. 36 maana yake nini? Ukikinunua kitakaa miaka yote, hakuna malipo tena baada ya kuwa umekinunua. Na vinaweza vikadumu kwa miaka 40, vinahamishika na pia vinadumu sana hasa kwa maisha ya vijijini. Kwa hiyo nitumia fursa hii kuwaomba na kuwaagiza wakandarasi wavitoe kwa wananchi, lakini wananchi wachangamkie fursa hiyo. Mantiki yake ni kuwapunguzia gharama wananchi, ndio sababu hasa. Lakini ya pili, kuharakisha uunganishaji umeme, maana kinachochelewesha wakati mwingine ni gharama ya kufanya wiring. Inabidi mwananchi atafute pesa ya kumtafuta mtaalamu afungiwe waya, anunue vitu vingine vinavyoendana na umeme, jambo ambalo linatuchelewesha sana.